Habari mdau wa Ajira Coach, ni kuna hizi ajira mpya ambazo zimetangazwa na MDH mkoa wa Tabora. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya application. Ni vizuri ukafanya tu application, nafasi zote za ajira zinazotoka, tuma tu application, you never know. Lakini uzuri ni kwamba hizi hapa zimetoka mkoa wa Tabora, lakini unaweza uka-apply sehemu yoyote ulipo. Ni tofauti na zile ambazo kwamba zinatoka kwa mfano Kagera au wapi, unakuta unatakiwa upeleke physically. Of course kuna mambo pale una be limited. Kwa hiyo mara nyingi huwaga wanakusudia watu ambao wanaishi maeneo ya karibu. Lakini hii hapa unatuma kwa kutumia email. Zipo nafasi kama 41 na nafikiri utaziona kama hizi hapa ambazo ni mkoa wa Tabora, lakini kuna wilaya kama Sikonge, Uyui, Urambo, Nzega, Kaliua, Igunga, Tabora na nyingine wilaya nyingi ambazo nafasi zenyewe ni kama zifuatazo. Kwa mfano kuna data officers ambao hawa ni wale ambao qualification ambayo inahitajika kwao ni hii hapa, ambao ni wale ambao wamesoma labda diploma in computer science kama hivi hapo unavyoona, computer science, health informatics, statistics, computer technology, kwa mfano kwa wale watu wa ICT. Kwa hawa ndio wanaoruhusiwa kuomba nafasi hizi hapa. Zipo nafasi 11. Kwa hiyo kama wewe ni umesoma profession hiyo hapo, unaweza ukatupia maombi. Lakini kuna clinical officers ambao ni nafasi moja ambayo ipo wilaya ya Kitete. Kwa hiyo kama ni clinical officer unaweza ukatuma maombi pia hapo. Lakini nafasi nyingine ni hii hapa, ni hawa hapa ambao ni testers, optimized testers ambao ni wilaya ya Igunga na Sikonge. Lakini qualification za hawa ni kama zifuatazo. Qualification zao, required education, uwe na kuanzia uwe na elimu ya kidato cha 4 na certificate au diploma in nursing au clinical medicine. Kwa hawa ndio wanaohitajika. Hivi ndio qualification. Either uwe na kwanza lazima uwe na cheti cha form 4, uwe na certificate au diploma in nursing au clinical medicine. Kwa hiyo hapo ndio wanaohitajika. Lakini kuna nyingine, kuna community testers ambao ni Nzega, kuna St John Paul wa Pili Hospital, hiyo hapo. Lakini qualification za hawa community testers pia qualification zao zipo hapa, ambao uwe kuanzia na elimu ya form 4, uwe na form 4 education, uwe na cheti cha form 4, uwe na certificate pamoja na certificate au diploma in nursing au clinical medicine. Kwa hiyo ipo kama hivyo hapo. Nafasi nyingine kuna hizi hapa index testers, wale ambao wanawapima VVU. Hizi zipo 10. Wilaya ni kama hizo hapo: Sikonge, Kaliua, Uyui, Urambo, Nzega, Igunga. Hizo hapo. Lakini qualification ambazo wenyewe wanazihitaji ni kama zifuatazo hapa, ambao uwe na kwa elimu ya form 4, maana uwe na cheti cha form 4 na either certificate au diploma in nursing au clinical medicine au ni CO hawa. Kwa ukiwa na qualification hizi hapa unaweza ukatuma maombi. Wengine ni hawa hapa ART nurse officers wanahitajika 10, wilaya ya Uyui, Urambo, Igunga, DC, Tabora Manispaa, hizo hapo. Qualification hawa zinazohitajika, inatakiwa uwe na elimu ya form 4, uwe na certificate au diploma in nursing. Hawa ni manesi tu, clinical officer wapo hapa. Wengine ni clinical trackers ambao wilaya ya Nzega, Urambo, Igunga, Sikonge, hizo hapo. Qualification zao hawa ni hizi hapa. Qualification uwe na elimu ya form 4 pamoja na certificate au diploma level training in, uwe umejifunza kwenye community medicine, nursing or related field with the computer basic skills. Maanake kwa wale ambao kama una elimu hizi hapa lakini pia una labda basic ya computer, unaweza ukafanya application kwenye hizi hapa, uko na certificate au diploma.
Hizo hapo ndio hizo. Kwa hiyo jumla zinakuwa ni nafasi, zipo nafasi 41, nafasi 41. Kwa hiyo unaweza kuomba. Lakini njia ya kuomba ni hizi hapa. Hii hapa njia ya kuomba ni hii hapa. Anasema how to apply. Interested candidates for any of the above positions should submit an application letter, copies of their certificates and a detailed copy of their CV, name and contact information. Maanake usisahau hivi vitu hivi. Hivi vitu hivi usisahau hivi. Pia una address yako na namba za simu ziwepo na 3 work related referees. Maanake hiyo ni CV yako, CV yako contain vitu hivyo hapo. Pia the candidate must clearly indicate the title of the position applied for it appear in the advertisement as it appear in advertisement on the heading of the email. Maanake kwenye subject lazima uweke title ya kitu unachokiomba. Kama ni clinical track, maanake kwenye subject utaweka clinical track. Application should be submitted, maanake deadline ni tarehe 3 Januari 2025. Sasa hapa hawaja indicate labda ile PO box au SLP ambayo unatakiwa utume maombi, lakini ile mara nyingi sio lazima. Kama unatuma kwa email ile haina lazima. Kwa kama ni barua yako unaweza ukaandika ukaanza Human Resources Officer, ukaja hii hapa MDH subgrantee, sawa, hiyo hapo inatosha. Labda kama ni Tabora ukaandika Tabora inatosha. Sio lazima kuwa na ile SOP, haina ulazima sana. Kwa hiyo hamna lazima, unaweza ukaomba then utatuma kwa email hii hapa. Maanake barua yako unaweza ukaandika hivi hapa, either unaweza ukatuma kwa MDH ambayo ipo Tabora, lakini hata kama usiweke zile SLP au PO box sio lazima sana. Utatuma kwa email hii hapa. Hakikisha una copy hii email vizuri, usikosee. Ni taborasub@mdh.or.tz. Kwa hiyo hakikisha unaikopi vizuri. Nimetoa video ambayo ipo full namna ya kutuma maombi kwa email. Hakikisha haya maelekezo yote unafuata. Cha kwanza kwenye subject, hakikisha una copy hii email vizuri. Unaiweka ile ile tu, unaweka hii hapa hii email address. Kwenye subject hakikisha unaweka title ya unachokiomba. Kama wewe unaomba clinical track, hakikisha unakiweka kwenye title ile pale, una indicate title kitu ambacho unakiomba. Then utaweka, nimeshaelekeza kama kwenye pale kwenye compose utaweka maneno yako ya barua pale, utaweka pale. Then lazima uattach, utaambatanisha labda barua yako na vyeti vyako wameindicate. Mara nyingi kwenye job application hakuna ulazima wa kuambatanisha vyeti vyako, labda ikiwa labda tangazo la kazi linahitaji uambatanishe kama hivyo. Kwa mfano kama hili hapa linakuhitaji uambatanishe vyeti vyako, kwa hiyo lazima uambatanishe application letter, sawa, alafu na vyeti vyako na CV yako. Ukiangalia video nitaiweka kwenye description chini hapa, kwa hiyo utaona link namna ya kutuma maombi kutumia email na namna ya kucombine hizi vyeti vyako kama ni barua, vyeti vyako na CV, kuviunganisha kwenye PDF moja, uvitume vikiwa kwenye PDF moja. Na hakikisha maelezo ya barua yako yote unaweka kwenye compose ili usimsumbue msomaji, sio lazima aingie kwenye afungue labda details zako kwenye PDF. Huo muda hamna. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Nafikiri itakuwa imesaidia. Kama itakusaidia, kama utakuwa una shida bado, please comment kwenye comment section hapo, then nitakusaidia. Lakini usisahau ku subscribe channel hii hapa ili iweze kukua zaidi. Asante.